Sasa mbona sasa hivi tunasikia kwamba mmeachana?
Nasikia na mimi nasikia hivyo hivyo kama
Hamna Dida, waligombana, amerudiana tayari.
Kwa sababu tulimpigia simu Tunda. Wamerudiana.
Sema ana roho ngumu nani Ndaro.
nini?
Hivi uliona, umeona ile video Dida?
Video gani?
Kwanza hongera sana umehamia, maana Tunda takagi mwanaume amhamishe, wewe ikabidi uende ukakae kwake.
Mimi tena. Yamekuwa hayo tena.
Ndio tunakuuliza sasa sisi sasa wewe ndio unatakiwa kuclear.
Hamna bana.
Sisi vitu tunavyoviona wewe mwenyewe upo unatakiwa kuclear.
Yaani kwanza labda ni no, na kwangu.
Unakaa kwa Tunda lakini mara nyingi uko huku kwake.
Ni no, nikiwa kwake akiwa kwangu ni normal kwa sababu ni watu ambao tuna bond. Si unanielewa? Kwa hiyo sometimes mimi naweza kaenda kwenda kutembea kwake na yeye anaweza kaja kutembea kwangu.
Ukalala siku mbili tatu.
Hata nikilala ni sawa tu. Yeah. Kwa sababu ni mwanamke ambaye nipo naye kwenye mahusiano, si unanielewa?
Okay. Bado mpo kwa hiyo.
Yaani kwanza huo ugomvi nyewe ngoja nikueleweshe kitu kimoja usichokijua Dida.
Ndio maana wewe upo hapa,
Ndio maana upo unataka
Unasikia Dida?
tunataka tusikilize mwenyewe
tujue.
Usichokijua.
anasema nini, au sio jamani, kuliko kusikia kwenye mitandao.
Yaani msichokijua, sawa, hakuna ugomvi, sawa. Ila ilipotokea masuala sio kila mtu akamunfollow mwenzake, hiyo ni situation ilitokea kweli, ilikuwa kuna kupishana kidogo ilitokea. Na nini ilitokea ni kwa sababu kuna siku nafikiri tulikuwa tumeenda kwa Estukizi. Kwenda kwa Estukizi, nilikuwa mimi na yeye tumeenda kwa Estukizi pale Zombie. Nafikiri ndio kwenye hii project. Unajua project kabla kuitoa imepitiwa kabla kila producer kama haijamfikia hii ngoma basi itakuwa alikuwa mbali na nchi hii. Ila wote wame bless bless wengi wengi tu wameigusa gusa.
Sawa sawa.
Sasa nilikuwa kwa Zombie, nakumbuka siku hiyo ndio kama baada kama siku mbili ndo akazindua ile studio yake. Sasa akawa ananionyesha mazingira kwenye studio yake, anatembeza tembeza mahali, yeye nikamwacha kwenye gari. Sasa mimi huwa na simu zaidi ya moja. Nikatoka na simu moja, zingine nikaacha kwenye gari. Sasa kati ya simu zilizobaki kwenye gari kuna simu moja ikaita.
Ambayo yeye haijui.
Sasa ilivyoita ile simu imeseviwa kabisa, ilikuwa ni yani unajua kuna ni mtu alikuwa anapiga. Mimi najua nikamjua anayepiga ni nani. Of course kwani kama binadamu kuna ile ya inatokeaga labda kutongozwa nini vitu kama hivi vinatokeaga, si unanielewa?
Kwa hiyo kuna jambo lako ukalisevu humo ndani yake.
No, yani inatokeaga hiyo. Sasa kwa sababu mimi kwa sijafikiana na ule mtu, yani sio kwamba ni wapenzi, sio vitu kama hivyo. Yeye kipindi simu inaita akaipiga picha, akanitumia WhatsApp kunionyesha kwamba simu yako inafanyaje?
Inaita.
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 Na hiyo simu yeye anaijua kwamba unayo.
Haijui sema jina la, ilikuwa ni jina la kike limeseviwa.
Yani hiyo simu nyingine ambayo una namba yako nyingine, anajua kama una simu ya aina nyingine.
Anazijua zote.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo akaipiga picha ile simu kwamba simu yako, akanitumia kuonyesha kwamba simu yako inaita. Kuangalia ile picha alinitumia ni jina la kike. Kwa hiyo kwa sababu mimi najua kati ya mimi na yule mwanamke hakuna lolote, ni basi yeye ndo kama huwa ana force vitu fulani, sio unanielewa? Ili kumuonyesha yeye kwamba hakuna lolote, nikampa go ahead, ipokee hiyo simu, mwambie mwenye simu katoka.
Pokea.
Na mimi kichwani kwangu nikiamini kwamba akiipokea ile simu, hata yule alikuwa ananipigia ndio itakuwa mwisho, atajistukia kumbe kuna muda simu zinapokelewa na sio yeye, sio unanielewa?
Mwisho.
Bana na yeye kumbe na yeye ana akili. Akapokea ile simu. Alipopokea ile simu hakuongea chochote, akakaa kimya, akawa anasikilizia, anasikilizia na aanze kuongea.
Nani aanze kuongea, eh?
Sasa yule mdada kuna neno aliliongea ambayo ile neno akiliongea kwa mtu yoyote yule lazima uhisi hawa ni wapenzi. Sio unanielewa?
Kakuja baby ni baby.
No, yani kwa neno aliliongea ambao kwa mtu yoyote lazima atahisi hivyo. Sasa moja kwa moja akalichukulia ni mimi niko kwenye mahusiano na yule mwanamke. Kwa hiyo kifanya mimi akaniambia tu bwana mimi naondoka. Ghafla tu niko juu kule na kina Stukizi, nilikuwa na kina Ozu. Akaniambia mimi naondoka.
Na Whozu naye mume mwenzio ulikuwa naye kule juu.
No, sio nilikuwa naye, alikuwa kwa Stukizi.
Ulikuwa naye. Alikuwa kwa Stukizi.
Okay. Wanaume mna roho ngumu.
Mnapiga story yani fresh.
No, mimi nilikuwa nimeenda kwa Stukizi, sio unanielewa? Nilikuwa nimeenda kwa Stukizi.
Lakini wewe na Whozu si mnapiga story fresh.
Wanapiga story
Refresh tu, hamna hata noma, ni mwanangu.
Wanaume mnaga noma eh?
Ni mwanangu.
Sisi hapa sasa.
Umeona sasa? Baada ya hapo akachukua nini? Boda boda. Ghafla tu yani na baridi lote ile akachukua boda boda akaamsha, mimi nikabaki. Mimi najiuliza shida nini? Nikabidi nirudi sasa hivi, nikachukua ile simu, najiuliza kuna nini? Hajafika hata mbali akanitumia. Kumbe aliendelea kurekodi kipindi anaongea na ile simu. Ndio nikajua shida nini, nikampanga Zombie, hebu sikia. Hii project tutafanya next time. Hebu ngoja kwanza mimi niamshe.
Kaenda kusolve.
Ukaona bebe bebe aondoke.
No, yani nilitaka nijue tu kwanza shida kubwa ni nini.
Eh?
Tumeenda tumeongea pale sasa. Mtu akawa nielewe ninachokiongea, nikamwonyesha mpaka ushahidi. Uzuri yule mwanamke alikuwa akinitumia text nilikuwa sizifunguagi. Akaja akaona kuna text kama 300. Sijai kujibu. Sio unanielewa?
Dada ana moyo text 300.
300 hajawahi kujibu.
Nikamuonyesha hivi afu tukazifungua kwa pamoja pap, tukaanza kushusha hivi.
Bado hataki kuamini. Yaani kwa nini apige? Kwa nini apige? Yaani unajua ile kwamba ile gubu kwamba kwa nini apige? Baada hapo ile kupanic nini akakimbia mambo kwa unfollow. Na mimi nikaona mimi mwenyewe mjeshi kofia tena nichukue kinyonge.
Na ukasema mimi na unfollow tena.
Na mimi nikaenda nikamchapa unfollow. Akashusha picha, nikashusha picha. Rrrr, ndio ikaanza katokea hivyo. Ila kama kagomvi fulani kadogo tu.
Ulizishusha, uliziachieve.
Nilishusha. Kama kagomvi kadogo tu. Kwa hiyo hivyo enda hivyo. Baadaye ikawa tumekasolve kameisha. Kalivyoisha Kimbembe tena aanze kumfollow mwenzake tena sasa. Yaani kila mtu anajikuta, kila mtu mi cappuccino na mi ndalo unajua ile.
Nani wa kwanza eh? Ah, mimi mwenyewe nakaza eh. Wote blandi.
Kwa hiyo ndo mpaka ikatokea hivyo, kila mtu akaanza kuona, ndo watu wakaanza kustuka. Mbona kama ameunfollowiana, kumbe hata swali lishaisha kitambo sana yani. Ndo watu wakaanza kuvumisha. Oh, tayari vina muda, vina muda. Kwa hiyo chanzo ilikuwa hiko, lakini hakuna ugomvi mkubwa kivile kwa noma.
Kuna.